Kwako.
Asante sana Lofty. Tuko hapa katikati ya mji ya Kisumu na tuko hapa leo tunaongelelea mada ya CBC. Tuone wanafunzi na pia wazazi wana changamoto ipi hapa mjini kuhusu CBC. Kumbuka hii CBC pia watoto wengine pia walikuwa wameenda hapo nyumbani na sasa wamerudi hapo kidato cha 4. Sasa tuungane na wazazi pia tusikie wana yapi ya kusema. Karibu. Kwa majina, utaanza tu kwa majina.
Kwa majina ni Josephat Oduor. Mimi mkaji wa Kisumu. Kulingana na hii masomo ya CBC especially, bado hatuwezi jua itakuwa mbaya, itakuwa mzuri kwa watoto. Lakini shida ambayo tumeona hii muda mchache, hii dakika kidogo hii, mambo ya exam mia shilingi 100 hivi, pesa ni mingi, kitabu ni mingi, na serikali hata bado hawajaleta textbook kwa shule. Watoto hawana textbook, wanaenda CBC, wanaruka, wanatoka 844, wamevuka ng'ambo hiyo. So serikali, waziri wa education wangehakikisha watoto wa grade 1 kuanzia grade 1 to grade 6 wapate vitabu, ndio wataanza kuelewa hii masomo itakuwaje na itaendelea aje. Asante sana.
Asante sana. Wacha tuungane na mzazi mwingine tuone ana yapi ya kusema. Asante sana, karibu sana na uanze kwa majina.
Asante sana. Kwa majina naitwa Neville Opeo. Kwanza nataka kuongea kuhusu hii CBC. CBC, Asante, asante, asante.
Vaa mask vizuri.
CBC na CDF ziko tu the same. Kwa zote ziko expensive. Sisi wazazi tumeshindwa ni nini tunafanya. Kwanza tukianzia na stories za homework. Hizi ma homework zenye wanapatia watoto. Sasa mimi mzazi nimefanya kazi, nimechoka, tena inanipatia kazi ya kulia kama paka na kukimbia na kuendesha vitu. Tafadhali Magoha. Magoha, tulikuwa tumefikiria kazi tumepewa profesa mwenye anaelewa sisi ni shida zetu sisi wanyonge. Heri turudishe profesa kwa ile kazi yetu ya kitambo, ile tulikuwa tunafanyiwa hivi na unapita. Kwa sababu hii CBC ni nini yenye wazazi tumekamuliwa ya kutosha, hatuna kitu yenye hatujakamuliwa kuhusu. So tunaweza kukuambia tu Magoha, punda imechoka, wazazi wamechoka, na sisi pia naweza omba rais, kama unaona huyu jamaa profesa kusaidia, tupatie hii kazi ya elimu hata wiki moja tumsaidie, kwa kama amechoka na ameshindwa na hii kazi, tafadhali.
Sawa, asante sana. Hayo ndio maoni kutoka hapa mjini Kisumu. Kwako Lofty.